Hati safi tunayoifanya kujibu hoja vizuri, kuna mambo ambayo yametusababishia halmashauri yetu kupata hoja hizi nyingi, mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu na sisi tukikubaliana kwa pamoja tunaweza tukayapunguza. Kwa mfano, madeni ya watumishi. Nadhani ni halmashauri pekee madeni ya watumishi na wazabuni yenye madeni mengi kushinda halmashauri nyingine yoyote. Lakini hata ile willingness to pay, yani ule utayari wa kulipa hauonekani. Mna madeni ya bilioni 2 na milioni 306, na fedha mnayotenga kulipa hayo madeni milioni 26, 24. Yaani ni ndururu, mnataka kulipa madeni makubwa. Deni ya watumishi ambao wana malimbikizo yao tunaona kama ni takrima. Naelekeza tutenge fedha za kulipa madeni ya watumishi, ya wazabuni. Haipendezi hawa watu wanahangaika Dodoma kwa mawaziri mpaka kwa waziri mkuu kwenda kudai madeni, ili hali sisi tunakusanya vizuri na tuna uwezo wa kulipa ya madeni. Kwa hivyo hili mkalisimamie. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivyo tunamwelekeza mkurugenzi aendelee kutenga kiasi stahiki cha kuendelea kupunguza madeni na hatimaye tumalize kabisa. Tumeona halmashauri zingine hazina madeni makubwa kama haya. Bilioni 2 za madeni sio nzuri. Lakini vile vile miradi kutokukamilika, na hata ili jengo muda mrefu imechukua. Najua kuna fedha mlikuwa mjapata, lakini mkipata spidi ya ukamilishaji ionekane. Sasa hii ya kutokukamilika miradi imechochea hoja. Hoja namba 2.74 ya miradi ambayo haijakamilika. Tumekuwa na changamoto ya watoto kudhulumiwa, ulawiti, ubakaji. Na mimi niwaambie ukweli, Handeni mimi huwa nawatolea mfano huu kwa sababu ya tukio lililotokea hapa Handeni. Wale waliolawitiwa na kubakwa katika shule hapa Handeni. Na nilitegemea kamanda RPC angenya, imebidi jeshi kuzuia wananchi na hasira kutaka wale watu na kuwa kwa hasira ile ya watoto wanane wadogo wanane wamebakwa na kulawitiwa. Watu wazima wameanzisha kigenge, kumbe kile kigenge makusudi tu ni danganya toto, wana shughuli zao zingine. Watoto wakienda wana miogo ya kukanga, wanaenda wanaodhulumu watoto wadogo wa kike miaka 8, miaka 9, miaka 10. Sasa huyo wa mwisho alikutwa amekwenda amepata za mtoka, ndio watu kesi ni jamani, Handeni, hivi hili swala nyinyi halijawachukiza? Mmekaa kimya, mtaenda pale na hasira kufunga vibao kesi. Mnataka watu wa Mwanza wayafanya vibwebwe na maandamano umefanyika. Sisi ni tuna kitu poa. Handeni Mkinga, nimekuta kadhia hii, mtoto amebakwa, amelawiti, mtoto wa miaka 5 wa kike anabakwa na kulawitiwa. Hivi huyo mtoto amekosa, ana dhambi gani huyo mtoto kufanyiwa hivyo? Ni kweli wanadamu tumelaaniwa baada ya Adam na Hawa kula lile tunda na tukaambiwa uzazi utakuwa wa uchungu. Lakini sio laana hii ya watu nani tu, mashetani tu. Kwa kweli mimi nimesema hili jambo nalo, na hao watu tutahangaika nao, hata na wanasheria wanaisimamia hiyo kesi. Lazima hukumu ipatikane na waende na iwe fundisho, na tutaanza kura za siri kutaja walawiti, wabakaji wa watoto.